Ni nzuri kama nini kuwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Hebu waza, hizo ni dakika 28 tu, nilikuwa naangalia saa yangu hapa. Kwa mfano ingekuwa saa nzima inakuwaje? Hivi ndio tunavyohitaji tunapokuwa katika ibada. Ujumbe wangu mchana wa leo ni msalaba. Msalaba wa Kristo. The cross of Christ. Msalaba wa Kristo. Msalaba wa Kristo. Jitie nguvu mtu wa Mungu, hold your peace. Jitie nguvu alafu usikilize neno la Mungu, kwa sababu neno lao ni la muhimu. Wengine hapa wasiposikia neno wanaweza wakaenda nyumbani hawajapokea, kwa sababu pia hawajaweza kujiunganisha katika kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo naomba tu, hebu tulia, alafu sasa tutakwenda kwenye neno la Mungu. Hebu sema msalaba wa Kristo. Sema tena msalaba wa Kristo. Msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nitakuwa nikizungumza kwa habari ya msalaba wa Kristo, kwa sababu tumekuwa na siku 9 za kujifunza, zikawa 10 ukiunganisha na siku ya Jumanne. Tulikuwa tunajifunza neno la Mungu kwa dhima maalum inayosema mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa sababu hiyo tulijifunza kwa nini Yesu alikuja duniani. Tukajifunza pia kwa nini ililazimu afe msalabani. Tukajifunza pia nguvu ya kufa kwake msalabani, the power of his death. Lakini pia tukajifunza nguvu ya kufufuka kwake, the power of his resurrection. Na tuliunganisha mambo mawili, kule kutoka kwa wafu na kupaa kwake kwenda juu. Yote yale yaliitwa ufufuo, na tukaona nguvu ya hicho katika maisha yetu. Hatukuwa tumemaliza mambo yote. Tulijifunza pia nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tulivyokuwa tukiangalia nguvu ya kusulubiwa kwake. Hayo mambo yote tulijifunza katika muktadha wa kujifunza kwamba mauti katika maisha yetu imemezwa kwa kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Mchana wa leo, kwa kuwa hatukupata kupata nafasi ya kuyaangalia mambo mengine, nikaona vema tuangalie kitu kinachoitwa msalaba wa Kristo. Na kwa sababu somo hilo ni pana, siku ya Jumanne nitaendelea nalo. Siku ya Jumanne nitaendelea nalo. Ni siku yetu ya maombi, lakini tutakuwa na muda wa kujifunza kinachoitwa msalaba wa Kristo. Siku ya Alhamisi tutaendelea kujifunza kitu kinachoitwa msalaba wa Kristo. Na kama sitakuwa na maelekezo mapya ya Roho wa Mungu, basi siku ya Jumapili tutaendelea tena na somo hili, kwa sababu ni somo pana. Lakini katika kusoma neno letu na kuangalia neno letu, naomba ufungue pamoja na mimi kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, na tutakuwa tunasoma mstari ule wa 19 na wa 20. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa kwanza na mstari wa 20. Mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Huo ni mstari wa 19. Mstari wa 20 unasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Vitu vyote na nafsi yake. Vitu vyote na nafsi yake. Kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake.
Akisha kufanya amani, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Huu mstari ni mstari tajiri, lakini leo nilikuwa nataka tu tuangalie kale kaneno kadogo tu, msalaba wake. Only that phrase, his cross, msalaba wake. Anasemaje? Anasema kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Nataka kutumia hayo maneno msalaba wake kutoka katika maandiko, na unaweza ukaona sehemu zingine pia. Nataka kuyatumia maneno hayo kwa ajili ya kuweka uzito wa kile ninachotaka kuzungumza. Tunaona katika Ukristo, Christendom, msalaba una nafasi kubwa sana. Mpaka kuna wenzetu wengine wana ibada ya kuubusu. Lakini Biblia haijatuambia hayo. Na somo langu leo sio kukuambia ubaya wa hicho. Ila tu nataka kusema kwa somo hili tunaloangalia, Biblia haijatuambia kwamba tutabusu msalaba wala tutafanya kitu kingine chochote kwa msalaba wenyewe. Lakini nilitaka pia uone msalaba wake. Sio kila msalaba. Msalaba wa Yesu Kristo. Hii mingine yote tunayoiona, they are just symbols of the cross. Symbols ni alama tu ya kilichoitwa msalaba. Na msalaba kama msalaba by itself, msalaba kama msalaba ukiuangalia wenyewe, huo msalaba sio kitu chochote maalum sana, kwa sababu kilikuwa ni kitu kilichokuwa kinatumika kuwawekea adhabu waliokuwa wamehukumiwa na taifa ya wakati huo katika dola ya Warumi na katika dola ya Wamisri. Walikuwa na utaratibu wa kuwaweka wahalifu waliokosea mambo makubwa kwenye taifa. Walikuwa ili kama wamehukumiwa, kama siku za leo ingekuwa umehukumiwa kunyongwa mpaka kufa kwa sababu ya hatia ulioifanya kinyume cha wanadamu. If you have committed a crime against humanity. Bado kuna nchi ambazo zina sheria ya kwamba unakuwa na penalty punishment, capital punishment, ambako unatakiwa kufa kwa sababu ya justice, kwa sababu ya haki ya taifa. Mpaka leo bado kuna mataifa ambayo hayajaona ubaya na bado ni sawa, kwa sababu ipo pia kwenye Biblia. Wako watu wakifanya kosa, hilo kosa si la kwake mwenyewe, anakosea taifa. Sasa kama ni mtu anakosea taifa, jambo lake hilo akiachwa anaweza akalidhuru taifa. Watu kama hao siku zile walikuwa wanahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Na kipindi kile kilichokuwa kinatumika kumwadhibu mtu wa namna hiyo ni msalaba. Na waliwekwa misalabani huko wakiwa wanapokea hukumu kwa ajili ya haki ya taifa, kutekeleza haki ya taifa. Ilikuwa for the justice of the nation. Wanawekwa msalabani for the justice of the nation. Mfano, ingekuwa hapa tunachukua maji yetu Mzakwe, na kuna matanki maeneo idara ya maji imeweka, alafu mtu aamue kuchukua sumu akaweke huko. Akikamatwa mtu kama huyo, anasababisha watu mia ngapi sijui elfu ngapi wanakufa kwa sababu ya ujinga wake huo. Mtu wa namna hiyo anapohukumiwa kufa, kunyongwa mpaka kufa, haiwi kosa, kwa sababu ni kwa ajili ya haki ya taifa. Maana akiachwa atafanya hivyo Dodoma, atafanya hivyo Singida, atafanya Tabora, atafanya Morogoro, atafanya Dar es Salaam, Ataliharibu taifa. Kwa hiyo mataifa mbalimbali, jamii mbalimbali, toka wakati huo hata kabla ya ukoloni, mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, jamii mbalimbali, different societies all over the world, walikuwa wamejiwekea sheria za kuhakikisha asiweko mmoja wao anayekuwa tatizo la kuendelea kwa hiyo jamii. Ukiwa ni tatizo la kuendelea kwa hiyo jamii, ni haki hiyo jamii kukuondoa ili hao watu waendelee kuwa hai na salama. Kwa hiyo utakuwa unapopata hiyo adhabu, unapata kinachoitwa the justice of the nation. Kwa hiyo wakati huo kwenye dola ya Warumi na dola ya Wamisri, historia inatuambia watu walikuwa wanawekwa kwenye misalaba, na misalaba ilikuwa ya aina mbalimbali, lakini naujua mingi nayoijua iliyotumika sana ni msalaba wenye alama ya X na msalaba wenye alama ya kujumlisha. Misalaba ya alama ya kujumlisha ilikuwa ya aina mbili. Iko ile ambayo ule ubao unaosimama ulikuwa unalingana ule ubao unaosimama hivi, unaokuwa unakingama namna hii, ulikuwa unalingana kwa kama alama ya kujumlisha. Lakini kuna msalaba mwingine uliokuwa ubao ule unaosimama ni mrefu zaidi ya ubao ule unaosimama namna hii. Hiyo ilikuwa ni misalaba, na kwa jinsi inavyoonekana na mapokeo yalivyo, mtaalamu mmoja wa mambo ya Biblia anaitwa Josephus analeta kwa watu kuelewa kwamba msalaba ule uliotumika kwa Yesu Kristo ulikuwa ni msalaba ule ambao ubao wake wa kusimama ulikuwa mrefu kuliko ule ubao unaokinzana. Na hii kwa kuwa sasa umekuwa ni msalaba wa Kristo, ina maana kwenye somo letu tutaendelea, lakini nataka nikuletee taarifa fulani ya muhimu sana. Hata kwenye nyimbo zetu hizi za Wakristo wa madhehebu mbalimbali, kuna nyimbo zikiimbwa kwa habari ya msalaba. Kuna nyimbo, na wengine tunaimba tukiwa hatujui na kuelewa hasa the essence of the cross. Hatuelewi maana na faida ya msalaba wenyewe. Na sasa hivi teknolojia imeendelea mpaka tumetengenezewa mapambo ya kuvaa, wakina mama wanavaa misalaba, ni chaini, ni misalaba masikioni, misalaba mpaka kwenye vitu vile vya mkononi, misalaba. Ndio maana nimesema yote hayo ni ishara tu, lakini kitu cha maana sana unapozungumza habari ya msalaba, si tu alimradi msalaba, ni ule msalaba ambao juu yake Yesu Kristo alisulubiwa. Kwa nini? Kwa sababu ule msalaba ambako Bwana Yesu alisulubiwa, kwa mujibu wa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Isaya sura ya 53 mstari wa 9 na wa 12, Yesu alikuwa dhabihu iliyotolewa kwa Mungu. Dhabihu yoyote inapotolewa, inatolewa juu ya madhabahu. Kwa hiyo msalaba wa Yesu Kristo ilikuwa ni madhabahu ambako Yesu Kristo alikuwa anajitoa dhabihu kwa Mungu mtakatifu kwa niaba ya wanadamu waliokuwa katika hukumu ya mauti. Yeye afe kwa niaba ya wengine. Yeye anyanyaswe, ateswe, akataliwe, apokee hukumu ya laana juu yake kwa niaba ya wanadamu wote. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa huo msalaba ni maalum kwa sababu tayari umekuwa dhabihu, umekuwa madhabahu kwa ajili yetu. Lakini ni vizuri kuelewa unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 29 Mstari wa 12 na mstari wa 13, utaelewa ya kwamba madhabahu kabla haijatumika, baada ya kutengenezwa, iliwekwa na kutakaswa, iliwekwa wakfu na kutakaswa kwa namna ifuatayo. Ilibidi ng'ombe achinjwe, ilibidi kondoo achinjwe, ilibidi labda mwanambuzi achinjwe, halafu damu yake itumike kuitakasa madhabahu ili ianze kutumika kwa ajili ya dhabihu zingine mbalimbali. Hiyo damu ilikuwa ni damu ya utakaso. Na baada ya madhabahu kuwekewa damu, madhabahu ile iliwekewa mafuta. Kwa Kiswahili yaliitwa mafuta ya kutiwa, kwa Kiingereza yanaitwa the anointing oil. Watu wengi wanadhani anointing oil ni mzaituni. Mzaituni ni ingredient, yani ni kimojawapo kati ya vilivyotumika kutengeneza mafuta yaliyoitwa mafuta ya kutiwa. Haikuwa mzaituni tu, kulikuwa kunawekwa huko naweza kutumia lugha gani, maneno gani mazuri, yani some perfumes, sweet aromas zilichanganywa huko na vitu vingine, na formula ilikuwa ni siri. Yakatengenezwa hayo mafuta yakaitwa mafuta ya kutiwa. Walikuweko watu maalum waliokuwa wametengwa, na Haruni alikuwa anawawekea mafuta na kuwapaka mafuta maalum wafanye kazi hiyo ya kutengeneza mafuta ya kutiwa. A special chemistry for the altar, for the aspects of the kingdom. Ilikuwa ni kemia maalum sana iliyokuwa inatumika kutengeneza mafuta hayo ya kutiwa. Sasa hayo mafuta ya kutiwa, baada ya madhabahu kuwekewa damu, mafuta yale ya kutiwa yaliwekwa kwenye hiyo madhabahu, kwenye kona zake, kwenye kona zake. Yakishawekwa hivyo, kama ambavyo pia damu yake itakuwa ilikuwa imetangulia kuwekwa kwenye kona zake, kuwekwa kwenye kona zake, hiyo madhabahu ilikuwa moja kwa moja imewekwa wakfu sasa kwa ajili ya matumizi ya kutoa dhabihu kwa Mungu mtakatifu. Maana mtu aweze ukatoa dhabihu ikawa kwa shetani, waweze ukatoa dhabihu ikawa kwa majini, waweze ukatoa dhabihu ikawa kwa miungu mbalimbali. Ni sawasawa na watu wengi wamezoeshwa kwamba wanapotaka kuchinja wanachinja wanaelekezea kaskazini kwa sababu ya kuiga mila za watu. Lakini hiyo ina maana wewe Mkristo unapochinja kuku au mbuzi au ng'ombe usielekezee huko. Wewe amua kuelekezea popote. Kama utamaanisha mwelekeo una maana, basi bora uelekezee mashariki, kwa sababu wanaofanya hivyo wanaichukua hiyo damu kwa njia ya imani iwe dhabihu kwa Mungu fulani ambaye mimi najua sio Mungu wako wewe. Unaelewa mtu wa Mungu? Tunaelewana wana wa Mungu? Unga mkono wako. Kuna watu wengine wao wanapenda kuchukia, wakiambiwa kitu chochote wanachagua tu kuchukia, hata kama is a truth. Mungu atusaidie sana kwenye mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema mnyama wako unapotaka kumchinja kwa ajili ya biashara ama kwa ajili ya kula mwenyewe, umchinje, usimwelekezee huko anakoelekezea wengine, maana wao wanaelekezea huko kwa sababu maalum. Ile damu iwe damu ya dhabihu kwa yule Mungu wao, wakati huyo Mungu sio Mungu wako wewe. Kwa hiyo wewe unavochinja usichinje namna hiyo. Na wengine wanapenda sana wakichinja, hawataki kuchinja wenyewe, wanapelekea watu wengine wawachinjie. Hilo pia nawaambia kwamba mnakosea. Chinja mwenyewe kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hiyo damu ndio ilikuwa inaitenga madhabahu iwe kwa ajili ya matumizi ya ibada, na mafuta ndio ilitakasa na kuiweka wakfu kwa matumizi ya ibada. Sasa msalaba wa Yesu Kristo, damu ile iliyodondokea kwenye msalaba, akiwa amewekewa taji ya miiba, akiwa amepigiliwa misumari, kuna damu ilienda kwenye huo ubao. Hiyo damu ya kwanza kwanza kwenda kwenye huo ubao ikautenga ule msalaba, ikautenga ule mti kuwa madhabahu maalum on which Jesus Christ is offering himself as a sacrifice to the living God. Ile ikawa imetengwa kuwa ni madhabahu maalum ambako Yesu Kristo anajitoa kuwa dhabihu kwa Mungu mtakatifu, kwa ajili ya kwamba wewe hukumu iliyokusudiwa juu yako iondolewe, laana iliyokuwa imewekwa kwamba unayo ifutwe, na mambo yote yaliyosababishwa na dhambi yako yaondolewe. Anayenisikiliza na kunielewa aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyesha ushirikiano ili nizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawaje nitakuacha mapema tu kwa sababu muda wetu umeenda, lakini nitaka tu usiondoke bila kusikia kitu. Sasa baada ya maneno hayo, ninaomba twende kwa haraka usome pamoja nami Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Tutaruka, tutasoma mstari wa 23 na mstari wa 24. Mstari wa 18, ukipata muda wewe soma sura nzima utaelewa vizuri zaidi. Kuna watu wao wanatulaumu kwamba tunasoma maandiko out of context, lakini huwa wakati mwingine kwa sababu ya mazingira kama haya kwamba nina haraka. Neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Neno la msalaba, kama haya maneno nayoyazungumza yanaitwa neno, lakini linahusiana na mambo ya msalaba. Si lazima itaje msalaba. Neno lolote linalozungumza habari ya sacrifice, dhabihu ya maisha yako kwa Mungu, hilo ni neno la msalaba. Hili ni neno la msalaba, lakini mimi nataka kuzungumza juu ya msalaba wenyewe. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hilo neno la msalaba, wale wanaopotea is nonsense, is foolishness. Lakini sisi tunaookolewa, neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Nitakuonyesha ni namna gani ni nguvu. Ndipo anaendelea kwenye mstari wa 23. Anasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Umewahi kuona mahali ambako watu wanatoka mapovu kabisa kutaka kukuonyesha, na wewe kwa sababu hausomi Biblia, kukuonyesha eti Yesu aliyesulubiwa hayupo, ila yule alisulubiwa Baraba. Hakusulubiwa Yesu. Yesu alikimbilia India, yeye hakusulubiwa. Lakini nataka nikwambie, kuwa na Yesu asiyesulubiwa maana yake bado una dhambi, dhambi yako inakaa na mbingu huioni. Tunamhubiri Kristo naye amesulubiwa. We preach Christ and him crucified. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, na neno la Mungu linasema huyo Kristo aliyesulubiwa kwetu sisi ni nguvu, na kwetu sisi ni hekima. Nguvu na hekima maana yake nini? Unafahamu kwamba kuna watu wanafanya mambo fulani yanaitwa ushirikina, wanafanya mambo fulani yanaitwa uchawi. Unaweza ukawa unakubali, unaweza ukawa unasema ni ujinga, lakini yana kazi, yanafanya kazi.
Na maandiko yanakiri uwepo wa vitu kama hivyo. Hiyo huwapa nguvu kweli, labda ya wateja kuja kwenye shughuli zao, labda ya kibali kwenye kupiga kura. Kama hivi tunakaribiana na uchaguzi, utaanza kuona tu matukio yanayoashiria kwamba ni vitu hivyo vinafanyika, kwa sababu kuna hekima inayowaongoza, ndio inayofanya mali inakuja mfululizo kwenye hiyo familia, ndio inayofanya mwanasiasa fulani anakuwa na sifa fulani, kwa sababu kuna nguvu fulani anaitumikia nayo inamsaidia, na kuna kuwa na hekima fulani kwenye hayo, inaitwa hekima, inaitwa nguvu. Lakini sisi tofauti na wao wanaochanja au wanaotambika juu, wanatambika watoto wao au wake zao au waume zao au wazazi wao au watu wao wa karibu, watoto, au wanakuwa na mahirizi, wanakuwa na matunguri, wanakuwa na mavitu mbalimbali. Hiyo ndio inaitwa hekima, ndio inayowasaidia. Sisi tofauti na wao, sisi tumeweka tumaini kwa Kristo Yesu aliyesulubiwa. Hiyo ndio hekima inayofanya wakati mtu mbaya ananitafuta, atakuja nyumba yangu hataiona. Ndio hiyo hekima itakayofanya wakati kuna jambo wanapanga dhidi ya maisha yangu hawatafanikiwa, kwa sababu kinachonificha ni hiyo nguvu itokanayo na Kristo aliyesulubiwa na Kristo aliyefufuka, ambaye alifanya mambo hayo kwa ajili yangu. Kwa hiyo anahubiriwa ili mimi nimwamini. Ninapomwamini, nguvu hiyo inafanya kazi kwenye maisha yangu. Sasa kwa watu wasiojua kuweka imani kwenye mambo ya Ukristo haya, Yesu aliyesulubiwa, Yesu eti alifufuka. Kwanza haya mambo ni magumu kueleweka kisayansi. Unawezaje ukaelewa mambo haya, na unawezaje mtu mwenye akili ukayaamini? Kwa hiyo kuna watu wanaita ni upuzi, lakini sisi Biblia inasema huo ujinga kabisa wa mwisho wa Mungu ndio akili ya juu zaidi kwa mwanadamu, kwa sababu hekima ya Mungu ina mambo mengi mwanadamu hawezi hata kulingana. Wewe fikiria, hata maumbile yanasema. Unakuta mtu mwingine eti ni profesa, lakini anasema mimi nilizaliwa mwanaume ila nimegundua kwamba mimi ni mwanamke. Na anaanza kuwashawishi na wengine wajikubali kwamba wamezaliwa wanaume halafu wajihesabu ni wanawake. Hata maumbile yanasema ulikuwa mwanamke si ungekuwa na viungo vya kike? Ulikuwa mwanamke si usingekuwa na ndevu? Ulikuwa mwanamke ungekuwa hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 anasema akili zao zikaharibika. Ukisoma Waefeso sura ya 4 anasema akili zao zikatiwa giza. Ukisoma Wakorinto sura ya 4, Wakorinto wa pili, anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha macho yao na akili zao. Kwa hiyo mtu anaanza kuzungumza mambo kana kwamba ni mlevi, akisema kwamba ana akili, kumbe akili imeharibika.